Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Leo tumetia timu katika mji kasoro bahari, mji ambao umebarikiwa karibia kila kitu unachokijua wewe, bahari tu ndo hamna. Sisi tumefika hapa katika mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba leo ni zamu ya wadau wa Morogoro nao kuongea na sisi J&R Mtita TV. Pia usisahau baadaye kutakuwa na mchezo wa wape furaha au wape tabasamu kati ya timu Kibwana Shomari pamoja na timu Dickson Job, ambapo tutaona wachezaji mbalimbali wa NBC Premier League wakiwa hapo katika uwanja wa Sabasaba wakicheza mechi hiyo ya hisani. Lengo kubwa ni kuchangia watu ambao wana mazingira magumu na wasiojiweza. Hii ni kurudisha kile tunachokipata katika kazi zetu za kila siku. Mimi ni Furaha Mimosa, karibu hii asubuhi. Sasa tutaenda katika magazeti hapa katika stendi ya kwenda Mafiga. Meza ya magazeti leo imejaa kweli kweli, taarifa nyingi. Bwana, unaambiwa Aziz Ki kashatua. Mzee, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi mzima.
Salama tu.
Sawa, tumekuja hapa Morogoro kwa ajili ya, tumesikia kuna mechi ya hisani kati ya Kibwana Shomari na Dickson Job. Nadhani taarifa unazo.
Dickson Job na Kibwana Shomari. Mi sina utaratibu, sijafuatilia hilo jambo la.
Lakini taarifa umezisikia.
Nimesikia.
Unavyosikia mechi kama hizi, wachezaji wa hapa, wazaliwa wa hapa wanaamua kurudisha hisani kwa watu wa mkoa wao, wewe unajisikiaje?
Mi najisikia raha sana kwa sababu kama mchezaji wa Tanzania afu anafanya vizuri, mi napenda sana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mi shabiki wa Yanga.
Sasa shabiki wa Yanga leo naambiwa Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwepo. Faisal Salum atakuwepo. Inawezekana Mayele naye akawepo. Wewe uone ni mapema sana kusogea pale Sabasaba?
Mimi napenda sana kwanza, lazima niende.
Ndio.
Lazima niende nikaangalie game la wachezaji wangu, yaani wapenzi wangu. Napenda sana.
Kwa hiyo wewe mapema tutakuwepo.
Yaani mimi mapema kabisa.
Ni kitu chema kwamba licha ya kuwaona live hawa vijana wameonyesha ukomavu, na Morogoro ni kitovu cha vipaji vingi tu vinatoka Morogoro. Kwa hiyo hata watoto wadogo wanaweza wakahamasika zaidi, hata wazazi wanaweza wakahamasika zaidi kuwahamasisha watoto wao kwamba waendelee na huu mchezo, kusiwe na vikwazo vyovyote. Afu pia inaonyesha ukomavu wa wale vijana ambao wameandaa hii mechi, huyo Jobu na mwenzake Shomari Kapombe.
Timu ya Morogoro mkoa umetoa zaidi ya vijana 9 ambao wanacheza katika timu ya taifa ya Tanzania. Uoni kuna kina Nixon Kibabage, kina Aishi, kina Mkude. Watu wa Morogoro wamebarikiwa sana vipaji.
Issue ni vitu viwili, si kubarikiwa tu, bali kubarikiwa na kuvikuza vipaji, na hii kitu haijaanza leo, isipokuwa labda siku zinavyozidi kwenda mambo yanaongezeka kuwa mazuri zaidi kwa wakazi wa Morogoro na vitongoji vyake.
Wewe utakuwa timu gani leo?
Mimi si, yani nina kawaida moja, mimi ni mtu wa mpira. Hata ukiniuliza wewe Simba au Yanga, ni kwamba nina timu moja, lakini ninavyozijadili, ukiniuliza swali la Simba au Yanga huwezi kujua nitakavyoiongelea Simba, huwezi kujua kama mimi ni mshabiki wa Simba, nitakavyoiongelea Yanga huwezi kujua kwamba mimi ni mshabiki wa timu gani.
Sasa nikuulize swali.
Ndio.
Je, pressure ya Aziz Ki inavyokuja, unadhani Aziz Ki anaweza akafanya akalipress nafasi au akafanya vizuri zaidi ya watu wanavyompublish kwenye magazeti?
Hayaweza kufanya vizuri kutegemea na muunganiko wa ile timu atakayoingia. Kwa mfano hivi anakuja Yanga, na inategemea kwa sababu kumbuka kwamba Aziz Ki ametokea kule ASEC, si ndio? Kwa hiyo itategemea na jinsi atakavyoshirikiana na wenzake, alafu na nafasi ya kocha, mfumo wa kocha atakaompa Aziz Ki, huwezi kujua, labda kule alipewa nafasi kubwa ya kuamua mambo, huku anaweza akawekewa limit. Kwa hiyo itategemea.
Vipi Morrison?
Morrison, mimi unauliza vipi? Uliza, nenda specific. Kivipi?
Kwamba Morrison naye anaweza kama akipewa nafasi anaweza akapeleka wanajangwani sehemu fulani.
Sina mashaka kwa na Morrison kuweza kuwafanyia vizuri, ila na doubt tu issue ya nidhamu. Kama hajawekewa mikakati na mipaka katika mifumo yake ndani na nje ya uwanja, bado itakuwa kazi bure, kwa sababu kila kitu kinahitaji nidhamu, iwe shamba, iwe ndoa, iwe kazi yoyote ile inahitaji nidhamu.